Na mtazamaji wa Selphix Media, karibu na hapa tuko katika mtaa wa Majengo. Tumekuja na ishu moja tu kuhusiana na masuala mazima yanayoendelea katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia tutazungumzia mechi mbalimbali ambazo wanaenda kucheza, lakini pia mechi za Yanga ya klabu bingwa ambao wanaenda kucheza. Mimi naitwa Samuel Salum, nyuma ya kamera ni Brother Omari Official. Hapa tupo na mzee hapa ambaye tutazungumza naye kuhusiana na masuala hayo. Mzee, shikamoo.
Marhaba mjomba.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Ramadhani.
Tueleze kinachoendelea sasa hivi Simba, wana Simba wengine hawamtaki Mangungu, lakini tuliona mechi ya mwisho walitaka kumpiga. Hii kwako unaionaje?
Kwangu mimi naona sio nzuri kwa sababu Mangungu hachezi mpira. Natakiwa viongozi wakae pamoja waiunde timu ya klabu ya Simba kama mwanzo. Sababu kwa klabu ya Simba kama mwanzo ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa viongozi sasa hivi kutokana na sintofahamu zao ndio maana timu inakuwa inacheza chini ya kiwango. Tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri, viongozi imara, ila changamoto ni kidogo tu. Ambao tatizo lipo kwa viongozi tu.
Unaona tatizo liko wapi?
Tatizo lilokuwepo, lakini viongozi wakishakubaliana timu tunayo ya ushindani. Kama mtu anafungwa goli mbili nyumbani na mtu anakuja kurudisha, hiyo ni kitu cha kawaida tu. Lakini Simba alishafungwa na Galaxy goli 3. Changamoto ilitokea hivyo hivyo, watu wakaja wakatuliza. Lakini timu nyingi zimepita pale kwa Mkapa zimefungwa, imefungwa AS Vita, imefungwa Al Merrikh, imefungwa Al Ahly yenyewe national team. Viongozi wakiwa pamoja, timu inafanya kazi, sababu viongozi wanatakiwa wasikilize mashabiki, mashabiki wawe pamoja na viongozi na wawe pamoja na wachezaji. Simba yetu tutarudi kwenye ubora mzuri.
Sawa, Mangungu ni tatizo kama walivyosema mashabiki jana
Mangungu sio tatizo. Mangungu yeye ni mwenyekiti. Tatizo lipo ndani ya Simba, viongozi.
au Mo?
Inawezekana hata kiongozi anaweza katoa tu ahadi ambayo, kwa sababu kuna zile bonus zile unakuta kama wachezaji wanapewa bonus hawapewi. Kwa hiyo wachezaji wenyewe ni binadamu na wana roho vile vile. Sasa kama umemwahidi mtu kitu alafu hujampa kwa wakati, lazima kuangushe kwenye safari.
Okay. Wewe ni mshabiki wa Simba. Simba kesho anaenda kucheza na Petro de Luanda. Kwa upande wako wewe unaona mechi itakuwaje?
Mechi itakuwa nzuri. Simba anachotaka yeye kutoka tu kwenye alama moja kuingia kwenye alama nyingine ili kumtambia mtani, kwa sababu mtani anatutambia wao mna sifuri, bado amepata alama moja, lakini na sisi tunahitaji kupata alama 5 6 ili hata tukimaliza mzunguko na sisi kwenye sifuri ndio tumefanyaje, tumeondoka. Yeye tunashukuru tumepata alama moja na tuendelea kupata alama nyingine.
Sawa, nakushukuru sana. Naam, mtazamaji tunaendelea kuzungumza hapa, tuko na mzee wetu hapa ambaye na yeye atatueleza. Mzee, za sasa hivi unaitwa nani?
Salama. Mimi naitwa almaarufu J4
Okay. Ni shabiki wa
wa Simba Sports Club.
Okay. Mwenendo wa Simba unauona kwa sasa, unaona kwako ukoje? Mashabiki wanamlalamikia Mangungu, wengine wanamlalamikia Mo, kwako inakuwaje?
Hapa kikubwa Mangungu yeye ndio top pale kwa sababu yeye ndio mwenyekiti. Kwa hiyo udhaifu wa sisi washabiki tunakuwa tunachukulia kama vile vitu simple, lakini wale wanaweza kala kwao moja. Kama ulivyoona kwenye uchaguzi, kwenye ule mkutano aliouita siku zile akaingia akakama. Ndio maana unakuta watu wanamchukulia hasira na kutokana na majibu yake. Majibu yake ya mkato mkato. Sasa watu wanataka waelekezwe moja kwa moja kitu kilichonyooka. Yeye ukimuuliza swali anakwambia yeye sio Simba, yeye sio mchezaji. Hayo sio majibu ya uongozi. Ndio maana unakuta hata wanapigwa na hata na mtoto mdogo, yule ni sana mjukuu wake. Kwa hiyo yule dogo alikasirika kwa sababu kitu kilimuuma, na sio kama alikasirika yeye. Unajua mtu yeyote akiwa na hasira anakuwa ni kichaa, eh? Kwa hiyo kichaa kilipanda yule dogo kwa machungu ya timu yake na kwenda kumzibua makofi. Ongeze ungekuwa na meno ungeona kama Simba ile ya zamani ya kina Hans Poppe, umeona ndio Simba ilikuwa yenye meno. Asante sana.
Okay. Unaona nini kifanyike?
Kifanyike ubadilisho wa uongozi tu. Hata huyo mwekezaji akae pembeni, watu wana hela zao. Kwani yeye nani bana? Anarudishiwa hela zake kama alivyodai, ana hela zake, lakini na yeye akumbuke kwamba katika timu hiyo hiyo kapatia faida kutangaza logo ya Simba. Kwa hiyo kama ni hizo nani hisa zake hata arudishiwe, lakini sio zote. Na hata wakisema wanachama tu na mashabiki wachange hela yule bwana itapatikana tu, kwa sababu watu wana hasira.
Nashukuru.
Asante sana.
Naam, Mtazamaji, tunaendelea kuongea hapa na wazee tujue ni kitu gani ambacho wanazungumza kuhusiana na mkasa huu wa Simba. Na mzee, shikamoo, unaitwa nani?
Marhaba. Mimi naitwa Cosmas Joseph.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi sio mshabiki, mimi ni mwanachama.
Mwanachama.
Yeah.
Okay, sawa, tueleze mwenendo wa Simba kwa upande wako unauonaje?
Mwenendo wa Simba kwa ujumla sio mzuri, ni mbovu kuliko miaka yote. Yeah.
Tatizo unaona liko wapi kwa viongozi au
Liko kwenye uongozi. Uongozi umeshindwa kuwajibika, uongozi umeshindwa kuwa na mawazo mbadala, ndio maana Simba imefikia hapo. Yeah.
unahisi nini kifanyike sasa kwa sasa ili mambo yaende vizuri?
Cha kufanyika ni kufanya uchaguzi. Kwanza lazima tujue kwamba katiba yetu ikirekebishwa vizuri, na nafikiri tunapojikwaa zaidi ni kwenye katiba. Katiba ikiwa nzuri utapata viongozi walio bora, lakini katiba ikiwa si nzuri huwezi kupata kiongozi aliye bora. Siku zote utapata kiongozi mbovu mbovu. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki jana walisema Mo hafai kuendelea kuwepo Simba. Wewe kwa upande wako liko?
Kutoendelea kwa Mo au hafai, hii ndio maana nasema kwamba mfumo wa katiba yetu, mimi namuona Mo anafaa, lakini kwa jinsi ilivyo, mfumo ulivyo, kwa kweli imefika mahala huyu bwana atupishe, kwa sababu amekwamisha mambo mengi sana. Yeye kwa kushirikiana yeye na mwenyekiti wake Murtaza Mangungu, hao watu inavyoelekea kwamba hao wana ajenda ya siri ambayo hatuijui tulio wengi, lakini ukiangalia mawazo ya Mo na ya Mangungu yako pamoja. Kwa hiyo mawazo yao hayatatufikisha kokote. Na Simba ilikuwepo miaka yote. Simba iliwahi kuwa na viongozi zaidi ya Mangungu au huyo Mo. Kwa hiyo watupishe tu wakae pembeni, timu iweze kupata viongozi wengine tuweze kucheza mpira.
Sawa, kushukuru sana mzee. Tuko vizuri? Sawa. Mzee unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Kulwa Gwede, mdau wa mpira.
Sawa. Tunaona kinachoendelea sasa hivi kwenye klabu ya Simba. Mashabiki hawamtaki Mangungu, wengine wanasema Mo aondoke. Kwa upande wako hii imekaaje hasa?
Yaani unajua sisi wa Tanzania tunaishi kwenye propaganda. Umeelewa? Mangungu ni kiongozi aliyochaguliwa na wanachama. Mo pale ni mwekezaji. Ilitakiwa yani watu wasichukue hamaki ya kumlaumu Mangungu au kumlaumu Mo. Watafute solution ya kujua hapa kuna kitu gani kinachoitafuna timu ili waweze kupata ule ufumbuzi wakaweza kutatua tatizo. Mimi tatizo sioni kama Mo ana tatizo. Mo hana tatizo lolote. Umeelewa? Isipokuwa sisi mashabiki ambao hatujui mpira ndio tumekuwa tuna maneno mengi ya kumkashifu Mo, umeona, na kumkashifu Mangungu. Kwa hiyo kama sio siko kwa Mo, basi kwa nini viongozi kwa muda wote waliokaa wameshindwa kutafakari kuhusu Mo? Mimi Mo ana mchango mkubwa kwenye Simba. Sidhani kama kuna kiongozi atakuja akakaa kama Mo anapokaa. Yaani leo sisi mashabiki hatuna shukrani. Tunamsema Mo, tunamkashifu Mo, lakini kama Mo leo atasema anaikataa Simba na kaa pembeni, sidhani kama Simba kuna mtu atatoka pale na hela zake akakaa zinaenda tu. Umeelewa? Wachezaji ni mchwa. Wanataka kula, wanataka mishahara yao, wanataka posho. Wao timu haijalishi iwe imefungwa iwe imeshinda. Mchezaji yeye yuko anasubiri tu kudaka na kula na kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo mimi nataka viongozi wa Simba, kwa maoni yangu, viongozi wa Simba watafakari, na sisi mashabiki tutafakari, tuangalie Simba imekaa katika mguu gani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Mo wamwachie Simba, wasidanganyane. Kwa Tanzania hii sidhani kama kuna kiongozi ataenda Simba pale akakaa akakubali tu hela iwe inaenda tu hela inaenda kufurahisha mashabiki. Unatakiwa mtu upate uingize hela na hapo uje utoe. Kwa hiyo leo anamdharau Mo kwa kile kidogo anachokitoa, lakini ni kingi. Mimi najua wachezaji ni mchwa. Wachezaji ni mchwa mzee, wanakula wao hawajui njaa. Mchezaji yeye hajui shida, ukishamsajili tu tayari anajua pale mimi nanemeka.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaokuja kutafuta wachezaji wa kigeni ndio unaona wale wanakuja kuperform ili watafute njia ya kupita na kuondoka. Kwa hiyo sisi tunatakiwa wachezaji wa ndani wazawa kwanza wajitume kuhusu taifa letu la Tanzania. Tunakwenda kwenye AFCON, wachezaji wa kizawa sasa hivi wajitambue kuwa na wenyewe wana thamani. Uongozi wa Simba watu wauthamini, umeona, wasivunjike moyo kwa kuona dala, kwa nini Simba imekaa vibaya? Hakuna. Ni mapito tu, lakini sasa mapito watu wanashindwa kuyavumilia mapito yalokuwepo sasa hivi. Umeona?
Sawa, kushukuru.
Haya, tuko pamoja.
Uongozi ni unazingua. Yaani uongozi unazingua. Mambo mengi tunayasikia lakini siwezi kuyasema kwa sababu sina uhakika. Tunasikia mambo mengi kama unavyosikia si tajiri kasusa apokee simu, mimi sijui. Sijui Mangungu anatoa siri za Simba, sijui mara Mangungu ndo chanzo, yeye ndo sisi tunamlilia Mangungu kwa sababu ndio upande wa wanachama. Kwa wanaomlilia Mangungu hapo sahihi, kwa sababu wenyewe wanalilia upande wa wanachama, kwa sababu wanachama wako mbali na timu yao. Ukija kuangalia Simba ndani, wanachama wapo na timu, wapo viongozi. Mangungu anashindwa kuwatetea wanachama. Ile asilimia 51 katika Simba kuna asilimia ngapi zimegawanyika? Asilimia za mwekezaji 49, za wanachama 51. Wanachama wana nguvu, lakini hiyo nguvu iko wapi? Hamna nguvu tena. Leo hii ukija kuangalia kikao cha juzi kilifanyika cha Simba, kilichokuwa kinaendelea ni aibu. Watu wanaambiwa wanawe mikono wale wamalize, wala waombe dua, kikao kimeisha. Hakuna hoja za msingi Mangungu anapowajibu watu ni yani ni aibu, yani ni aibu kwa kiongozi kama yeye kuwa mwenyekiti wa Simba kwenye kikao kama kile kufanya mambo kama yale, ule ni uhuni na ni utoto. Watu wamekasirishwa kutokana hata kile kitu cha nyuma kimefanya watu wengi wamekasirika kwa sababu wameona yani yeye kazilisha yanayoendelea ndani ya timu. Hakuna kikao siku ile kilichokifanyika cha maana. Tulikuwa tumekaa kwenye video tunasubiria kikao kianza, lakini mwisho wa siku tunaambiwa kikao kimeisha. Kilichozungumzwa kwenye kikao mpaka leo hatujui. Kwa hiyo mimi kama mimi nitalia na upande wa wanachama kwa sababu ndio upande ambao unataka tutetee sisi na sisi tumekaa mbali na timu. Kwangu mimi nitalia na upande wa wanachama au upande wa tajiri. Mimi naona kama Tenmo na yeye amemshinda. Hamna, huu ni mpira. Unaumiza watu, watu wanakufa. Watu wanapata pressure. Ukija kuangalia kila siku Simba sisi tunalia. Mtu anaani unakuwa mawazo zingine, unakuwa na mawazo, leo Simba inacheza, ngoja nikapate faraja, mnakuja matokeo mnaambulia kama hayo. Mnaongoza mbili, mnakuja mnachomolea mbili mbili. Magoli yalivyoingia ingia juu. Wachezaji wanaotoka Simba, mwangalie Chemaloni Kameruni. Katoka Simba anaonekana hamna kitu, lakini AFCON zikacheza dakika 90 mechi zote. Nani kamweka benchi? Haya, huyo Chemaloni Simba alimshindwa nini? Wanaondoka wachezaji wa Simba kina Ateba, wanaenda timu kubwa wanafanya vizuri. Simba kuna nini? Leo hii hata umchukue Pacome yule umlete Simba ataonekana mchezaji wa kawaida. Kuna kitu kinaendelea ndani yake. Sasa ndio sisi ndio tunataka tujue. Kwa sababu mimi hata naamini hao mashabiki wanaoongea yote haya yanayoongea hawana ushahidi wowote. Ni wao kama wao na hasira zao na hoja zao, lakini je, kinachoendelea ndani ya timu ni nini? Sasa sisi ndio tunataka hapo viongozi watoke wazalani, wao ndio watuambie kinachoendelea, kwa sababu sisi hatuwezi kujua yanayoendelea ndani ya timu. Viongozi wao ndio wanapaswa watoke waje waseme yanayoendelea.
Nini kifanyike?
Kinachofanyika, viongozi wakae chini waone swali linaishaje. Kama kuna shida mahali watatue, wakae pamoja. Kama mwekezaji imemshinda Simba kubwa, mwekezaji aje mwingine, upande mwenye wanachama kama wenyewe imemshinda, uchaguzi ufike, kwa sababu yeye anavyodai kawekwa kikatiba. Katiba ikifika, hiyo katiba yake ikifika, basi tufuate katiba. Ikifika siku ya uchaguzi atolewe, atafute mwingine ambao sisi tutamwona atafaa. Na mimi na imani kwa viongozi wa Simba, hata umri nao umeenda, watafute vijana ambao wana damu changa, wenye uchungu na timu. Angalia engineer, ni ukweli ambao huwezi kujificha. Ndio siwezi leo unaweza kuona mimi nataja vibaya, namtaja engineer kwa sababu ni Simba, hapana, lakini kuna mambo anayafanya japokuwa na uni wake, lakini kuna mambo anayafanya unaona kabisa huu ni mpira. Anafanya timu ina flop, yani wachezaji wapo karibu na timu. Hata mashabiki wa Simba wakae watulie. Wakae watulie kwa sababu hivi tunapokopa tunazidi kulumbana wenyewe kwa wenyewe, ndio timu inazidi kugawanyika. Mashabiki tukae tutulie kwa sababu hata wachezaji wanasikia. Si umeona majuzi Kapombe kafungwa goli anaambia kama simkome, anasema mimi mzee. Umeona anashangilia kama vile babu kana mkongogo, yani zile hoja anazipata. Ndio maana wachezaji hata wao wanakuwa na pressure. Mashabiki wanatukana wachezaji. Sisi hatupaswi kuwatukana wachezaji. Tulie na uongozi, uongozi, uongozi ndani ya miaka ngapi? Yanga anakuchukua kombe mwaka wa 5 inakwambia. Tulie na uongozi, hata sio nini wachezaji. Hata leo tumete Simba Guardiola, uongozi kama ni ule ule hatutobadilika. Uongozi ukae chini utafakari haya mambo yaishe ili mashabiki waweze kurejea kwenye faraja, sababu tumekosa faraja kabisa.
Sawa, shukuru.
Haina shida kaka.
Okay, mimi naitwa Mohamed.
Mohamed, unaona mwenendo wa watani wako kwa upande wako unaona?
Yaani mimi nisongee mambo mengi sana. Yaani kifupi tu. Kwanza wakubali walikokosea, warudi mezani na wakubali kujifunza kwa aliyefanikiwa katika mambo ya uongozi. Lakini kama hawatakubali kujifunza kwa aliyefanikiwa katika mambo ya uongozi, basi kila siku itaendelea kuwa kelele.
Unaona maanisha Yanga wamefanikiwa.
Yanga Si kwa tumefanikiwa sana, lakini katika mambo ya uongozi Yanga tumefanikiwa kiasi fulani. Kwa hiyo hata wao hawana budi, wanajua kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa, hata kama ni mtani wako sio dhambi. Yanga tulijifunza kwa Simba kipindi Simba anafanya vizuri, wakati sisi Yanga bado tulikuwa tunatembeza bakuli. Tuliangalia ni kwa wenzetu wameweza wapi, tukakaa chini tukaangalia mazuri yao, tukayachukua tukayafanyia kazi, kisha tukazidisha zaidi. Na ndio maana viongozi wetu wanakuta wanakwenda mpaka nchi mbalimbali kujifunza kwa wenzetu waliofanikiwa katika mambo ya uongozi.
Okay, sawa.
Wanakuja wanayaleta hapa, na ndio maana unaona leo Yanga tuko hapa.
Okay, sawa. Jumamosi mnaenda kucheza na FAR Rabat Morocco. Wewe mechi unaionaje?
Mechi ni 50-50. Kwa sababu hii mechi ni finali. FAR Rabat anahitaji ushindi na ni ushindi kuanzia goli 2.
Ndio.
Yanga anahitaji japo sare. Maana Yanga akipata sare anakuwa na matumaini bado ni mechi ya nyumbani kwake hapo.
Sawa, shukrani sana.
Anyway, hatujajua, tuombe kesho tutaona, Mungu ndiye anayejua.
Yeah, okay. Sawa, shukrani sana. Unaitwa nani?
Naitwa Saif Bilali, shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba. Tuambie mgogoro unaoendelea kati ya Simba na mashabiki wengine hawamtaki Mo, wengine wanasema Mangungu ndo tatizo. Kwako kama shabiki wa Simba wa Dodoma unalionaje?
Kwa mimi naona ni sahihi kabisa, maana ataingia wao waingie kwenye uongozi wa timu, timu haifanyi vizuri kabisa. Ina maana wao wakiondoka inaweza ikaonekana mabadiliko kiasi chake.
Kwa hiyo kwa upande wako unataka waondoke wote wawili.
Awanze Mangungu, yani kwa Mo abaki, kwa sababu Mo ndo mwekezaji, ila kwa hao wengine tia maji tia maji waende.